Habari, tumsifu Yesu Kristo, shalom, karibu sana. Ningependa tuendelee na series hii ya deliverance na series ya upande wa dalili zinazoonyesha kwamba either una pepo, una roho chafu ndani yako au umefungwa kichawi, kiganga, kishirikina. Lakini pia ni dalili ambazo zinaweza zikaonyesha either tayari umeshakuwa delivered. Yeah. Because kuna vifungo ambavyo vitamanifest kitu lakini kile kitu bado hakijatoka, so umefunguliwa baadhi, ndio maana natumia hiyo lugha. So leo ningependa kuzungumzia kutapika. Na hii kutapika ni dalili inaonyesha kwamba either umeshakuwa delivered kabisa au umefunguliwa sehemu ya kifungo. Remember, mchawi ana uwezo wa kukufunga miguu, mikono, akafunga kifua, akafunga somewhere. Unaweza ukawa na mapepo 200 yakatoka 50. Kwa kutapika, sio kwamba yametoka yote. Sisi tumeelewana. Na wengi wanaotapika kama dalili ya kwamba pepo limetoka au yamebaki baadhi, kwamba ulikuwa na mapepo au ulikuwa umefungwa kichawi, kiganga, kishirikina. Wengine wanatapikaga. Okay? Ukitapika mara nyingi ni vifungo ambavyo aidha ulilishwa chakula kwenye ndoto au kile kitu kipo kimekaa kwenye tumbo, sawa, au kwenye koo, sometimes kwenye kifua. Okay. So ukiwa umefungwa kwa namna hiyo, mara nyingi utajikuta kwamba unatapika. Kuna dada moja nilimfanyia huduma, by the way. So this is from the Holy Spirit. Kuna mtu utaanza kujisumbua kuanza kusema kwenye Biblia imeandikwa wapi, tumeona wapi anatapika. Utatafuta. Ndio maana umepewa Roho Mtakatifu. Kama Biblia ingetosha peke yake, usingepewa Roho Mtakatifu. Ulipewa Roho Mtakatifu, tulipewa ili tusaidiwe. So kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu atakufundisha. Umeelewana? Ndio maana kuna watu wanapata shida kwenye mambo ya kiroho because hawamtumii Roho Mtakatifu, wako busy kusema kwenye Biblia haimo. Kwani kama ninachozungumza ni dhambi, by the way, lazima Biblia by any means itakuwa imekizungumzia. Lakini vikisha kuja vitu vya nguvu za kiroho, mara nyingi Roho Mtakatifu anahusika zaidi. Kwa hiyo kutapika ni dalili ya kwamba ulikuwa ni dalili mojawapo. Why nimeamua kufundisha? Kuna dada mmoja niliwahi kumfanyia huduma online. Yule dada alivyoanza kutapika alisema kata simu. Na hakuwahi kunitafuta tena. Why? Ni mtu wa kidini. And the problem ya these people ambao wanaamini kwamba sijui sijajua hawamfahamu Mungu, sijui wanamjua vipi Mungu au wanamwamini sana shetani. Kuna some people wakihisi dalili tu kwenye maombi kama labda anaanza kutoka jasho, moja kwa moja kabisa anaona kama vile huyu mtu anayenifanyia huduma pengine ni anatumia nguvu za giza. I don't know. Kuna watu wamempa sana imani shetani wakamsahau Mungu ambaye ndiye anayeponya. So ni dalili pia ya kwamba